Bosi Yanga kumalizana na Waarabu, tamko zito saa 3 usiku. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ama taarifa ambayo tunakuletea wakati huu ni kuhusiana na kigogo mzito wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ni CEO kwa maana ya ofisa mtendaji mkuu Andre Mtine, raia wa Zambia, tayari amekwisha kufika kule nchini Misri akiwa na kazi maalum kabisa ya kumalizana na Waarabu. Nikukumbushe tu ya kwamba tukio kubwa ambalo linasubiriwa na wengi sana baada ya kumalizika kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kuhusiana na masuala ya usajili kwa maana ya wachezaji wapya kwenye vikosi vya timu mbalimbali, na tayari kumekuwa na taarifa za hapa na pale kuhusiana na maingizo mapya kwa maana ya wachezaji ambao huenda wakakamilisha sajili zao kwenye baadhi ya timu hapa nchini. Yanga wamekuwa wakitajwa kuhusiana na nyota kutoka TP Englebert Mazembe, Philippe Kinzumbi, lakini pia baadhi ya mastaa wengine wengi. Lakini achana na masuala ya usajili, tukio kubwa ambalo wengi wanalisubiria leo hii Afrika nzima ni kuhusiana na draw ya mashindano ya Afrika kwa ngazi ya klabu, kwa maana ya draw inayokwenda kupangwa ya robo fainali, ambapo draw hii itahusisha mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa upande wa Tanzania tuna timu mbili katika mashindano hayo ya Afrika msimu huu ambazo zote zimefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali, moja kwa kila michuano ama kwa kila mchuano. Kwa ligi ya mabingwa Afrika, Tanzania inawakilishwa na Simba ambao pia wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kutoka kundi C, wao pamoja na Raja Casablanca baada ya kujikusanyia points 9 katika michezo yao mitatu walio michezo sita ya hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wao wanatuwakilisha katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao wamefuzu kutokea kundi D la michuano hiyo wakiwa wamefanikiwa kukusanya points 13 katika michezo hiyo sita ya hatua ya makundi, wakishinda michezo minne, sare moja na kupoteza mchezo mmoja pekee. Hivyo sasa hivi kuelekea katika draw hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika usiku wa leo, kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, wao wanatarajiwa kupangwa dhidi ya mpinzani mmoja wapo kati ya Rivers United ya Nigeria, USM Alger ya Algeria pamoja na Pyramid FC ya kutokea nchini Misri. Sasa taarifa ambazo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imeziweka wazi ni kwamba CEO wao Andre Mtine tayari amekwisha wasili kule nchini Misri kwa ajili ya kushuhudia draw hiyo. Hivyo anakwenda kumalizana na Waarabu kuhusiana na upangaji wa draw hiyo. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama ya kengele makutano notification on, ili kupata taarifa mpya kila zinapotoka. Lakini unakuwa nafasi ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali.